Msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii, simulizi yetu inayoitwa Penzi Kikohozi. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Eva Geoffrey. Karibu nikusimulie. Na kama tunakumbuka sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo Crelisa walikutwa na mama yao na Maxi ndani, lakini kwa muda huo walikuwa wamejificha tu ndani, hawakutaka kusema kitu. Mama alibisha hodi kwa muda mrefu sana. Alimuita, "We Maxi, au nibomoe mlango, mbona kama uitiki? Sio kawaida yako." Mama yule alisema hivyo. Basi ikabidi Maxi tu aseme naam mama. Aliitika. Mamake akasema, kumbe upo ndani, unanisikia? Hebu fungua mlango niingie. Sasa msikilizaji, Crelisa anasema kwamba alipata wazimu. Alichachawa. Itakuwaje mamake na Max amkute ndani wakiwa wawili tu? Kitu gani kitakachotokea? Embu msikilizaji, tuongozane nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri, Penzi Kikohozi. Baada ya mama kufuma itakuwaje? Haya twende. Kiukweli nilikurupuka nikavaa nguo zangu haraka haraka. Max akanishika mkono hadi sebuleni, maana kajumba kake kana chumba na sebule. Akanisimamisha nyuma mlango, ule mlango wa sebuleni, na kisha akafunga mlango. Mamake alipoingia tu moja kwa moja alipitiliza chumbani kwa Max. Akasema, kwema huku, mbona ufungue mlango? Na shule uende leo? Vipi, kuna kitu gani? Max akasema, da mama, kichwa kinaniuma sana, maana usiku sijalala vizuri na ndio maana hata sikusikia. Mamake ni kama alikuwa anaangalia kitu hapo, kwa hiyo Max alikuwa anamfuata tu mamake. Aliposikia hivyo akasema, hasa homa gani Max? Akasema, mimi sijui mamangu, anajikuta tu naumwa umwa tu. Alafu panado zenyewe sina mwanangu. Ngoja basi nikakununulia dawa dukani mwanangu, au sio? Kwangu mimi mwanangu nilipata wasiwasi, nikajua upo na mtu humu ndani. Kwa nini haukusikia wakati mimi nakuita kwa muda mrefu? Max akasema, mama, mtu gani sasa wepo ndani? Mamake alicheka sana, akatoka akaingia ndani kwake. Alipoingia ndani kwake akawa ametoka pia kuelekea dukani. Mimi nikamwambia Max, Max, mimi naondoka. Akasema poa, tukutane shuleni. Nikamwambia sawa Max. Nilitoka spidi hadi ghetto, nikawa nimeoga haraka haraka nikaelekea shule. Ile nafika tu shule namkuta getini Mwalimu Jordan, na muda huo huo Max naye mwenyewe akawa anafika. Mwalimu Jordan akasema, nyinyi wote mlilala wote, mbona kama mmekuja kwa muda mmoja? Max, leo umeamua kuoga? Mimi nikamcheki Max, kweli ameoga bwana, na nywele zake kachana. Max akasema, samahani mwalimu, nilikuwa naumwa usiku, hivyo basi nikawahi hospitali na ndio maana nimechelewa kuja. Mwalimu akasema, ehe, na wewe Sister Du, ulikuwa unaumwa tumbo la period au ghafla eti? Kiukweli sikujibu chochote, nilimwangalia sana Max, amekunja uso hatari. Mwalimu akasema, nakuuliza wewe Crelisa. Mimi nikamwambia mwalimu sina sababu, nimechelewa tu kuamka. Mwalimu akasema, Max wewe nenda. We Crelisa, we Crelisa, baki hapa hapa. Max akabaki amechuchumaa pale pale. Mwalimu akasema, haunisikii? Nimekwambia nenda Max, au unataka adhabu? Max akaniangalia, lakini ni kama akasema kwamba kwa makini tu, alafu akanyanyuka akaingia getini. Mwalimu Jordan akasema, we Max, una uhusiano gani na huyu binti? Nikasema mimi sina uhusiano wowote na Max, zaidi tu madam aliniombea kwa Max au ananifundisha tu, hakuna kitu kingine. Mwalimu akasema, mimi sio mdogo, naona kabisa kila kitu mnavyoangaliana, mnavyonivimbia kabisa, naonekana nimebaki na demu wa mtu, nikijua kuna kitu. Sasa nisikilize niwaambie, ama zangu ama zake. Sijui unanisikia wewe Crelisa? Yaani unitose mimi mwalimu ukatembee na yule boya kabisa Crelisa kweli? Nitamfundisha adabu yule Max. Nikija nikikuta au nikitambua kwamba wewe kweli una mahusiano na Max, yaani nikifuatilia nikafahamu, nitamfundisha adabu kubwa sana. Mimi nikamwangalia tu mwalimu, akaniambia aje etuje kwangu leo jioni tuzungumze. Nikasema sawa, maana sikutaka niweke sana pale kwa muda mrefu.
Alafu Max aisi mengine. Alivyosikia haya akasema, usinieyushe basi, ukija usiku utakuta zawadi yako. Nikasema sawa. Akasema basi nenda. Nikasema asante. Kumbuka mimi na Max tupo darasa moja. Nilipoingia tu darasani, maana mimi nakaaga nyuma nikiwa na rafiki yangu Bite, alafu Max huwa anakaga mbele, lakini siku hiyo nilimkuta amesimama nyuma darasa, akaniita nikaenda. Akasema mwalimu alikuwa anakuambia nini? Nikamwambia alikuwa anasema hivi, niende eti kwake usiku. Max akasonya sana akasema umemjibuje? Nikamwambia siwezi kwenda. Kiukweli nilimdanganya Max. Akasema una uhakika ulimwambia hivyo mwalimu? Nikamwambia ndio. Lakini nikawaza sana asije kuwa amesikia bure, akawa ananitega. Nikasema Sasa nilivyoona kwamba ananiweka pale, nikasema tu sawa, nitakuja lakini siwezi. Mimi nilimjibu hivyo mwalimu kiukweli Max. Nikawa nimemwambia hivyo Max kwamba nilimdanganya tu, nikamwambia nitakuja lakini sitoweza kwenda nyumbani kwake. Max akaniambiaje, Krelisa, nitunze penzi langu, nivumilie, nitasoma kwa bidii, nitapata kazi, nitakuwa mpenzi wangu, mimi nakupenda sana mwenzio. Alizungumza kwa huruma sana, nikasema usiwe na wasiwasi, nakupenda pia na siwezi kukusaliti hata kwa mawazo. Akasema poa, asante, nenda kakae, soma, usipige kelele. Nikasema sawa kipenzi. Mapenzi yangu mimi na Max yalipamba moto, lakini kusoma alikuwa ananisisitiza sana kila siku, na nikileta mapenzi muda wa kusoma na kuwa mkali sana, tunagombana. Nilikuwa nafanya testi na faulu vizuri sana. Siku zilienda, tukafunga shule, likizo ilikuwa ni kubwa sana, nusu mula. Nililala kwa Maxi kama siku mbili hivi. Hapo shoga yangu yule Bite hajui kama mimi nipo na nani, nipo na Maxi, maana yeye alikuwa busy tu na mwalimu wake huyo. Siku hizo mbili kwa Maxi, mamake alikuwa amesafiri, hivyo basi tulikuwa huru sana. Na kisha nikawa nimesafiri kutoka huko kusini nikaelekea Dar es Salaam, nikiwa nimebeba maonyo na maangalizo ya Maxi kwamba nisimsaliti. Basi nikawa nimefika nyumbani Dar es Salaam. Nilikuwa nimejifanya mpole sana. Nilionana na dadangu Cleopatra, akanisalimia vizuri tu na kusema kwamba alinimisi. Nilishangaa sana. Tukaongea tukacheka, sijui imekuwaje tena. Sasa baada ya wiki moja nikapata stori za Pablo katambulisha mwanamke kwao kama mchumba wake. Ndio maana dadangu aliona asinichunie. Lo, kwangu mimi sikujali. Sikuwahi kumsaliti bebi wangu wala sikuwahi kabisa kuonana na Frenki yule ambaye nilimkutaga kule anaduka Sinza. Niliondoka Dar es Salaam wiki moja kabla ya kufungua shule kama nilivyomwahidi kipenzi changu Max. Napo ripoti imeshatumwa nyumbani, nimefollow vizuri tu hadi babangu akanipongeza na kuniongeza pesa. Max wangu nilimkuta. Vile vile Bite alikuwa bado hajaja, nikaanza kuishi kwa Max kwanza pale ghetto. Tulikuwa tunapika, tunapakua, tunapeana raha wiki nzima navyokuambia. Siku moja tupo zetu kitandani tunabebishana baada ya shughuli zote. Sasa Bite asiingie. Siku zote wanafunzi walikuwa wanahisi mimi natoka na Max. Wanaongea lakini nabishana naye sana. Wengine nilikuwa nabishana nao, walikuwa nabisha pia. Sasa Bite hakuwahi kuniamini kwamba mimi nipo na Max. Wala akipata story huko kwamba rafiki yako anatoka na Max, hakuwahi kuamini. Lakini siku hiyo Bite alijionea. Alitoka nje mbio mbio, mimi na Max tukavaa haraka haraka, nikawa nimetoka, nikamfuata Bite nje kwanza. Bite akasemaje, hivi wewe umerogwa? Wewe ni wa kutembea na Max kweli wewe? Nikamwambia nampenda sana Max wangu, embu niache. Bite akasema, kumpenda kote huko kwio? Nikasema ndio. Bite akasema, aya, mimi nitasemaje sasa? Ushakuwa mtu mzima. Nikasema sawa kabisa, ni jambo jema kutokuingilia mahusiano ya mtu. Tulipiga umbea lakini sikumsimulia Max upoje kitandani, tukawa tumerudi ndani. Max alikaa kidogo tu akaaga kwamba anaondoka. Bita akasema Max wewe si ubaki tu, mimi naondoka, silali hapa. Max akawa amezuga kwamba kama ana issue zake anaenda kufanya hivyo, basi akawa ameondoka. Bite alikuwa haishi kushangaa. Sasa majira saa 4 usiku Bite akasema mimi naondoka, acha Max tu arudi kulala. Sawa. Ili asubuhi na mapema ataelekea kwao Max kujiandaa na shule. Nikamwambia sawa, ni kweli. Kweli bwana. Mapenzi yetu yalipamba moto mimi na Max, kila mahali tupo wote tu. Watu wanatusema, tulikuwa tunakanusha tu. Tukaingia kidato cha 6.
Na huku bado mwalimu Jordan akinitaka mimi kimapenzi, mimi nilikuwa nakataa tu. Miezi 5 kabla ya kumaliza shule ikafika. Sisi bado tuko pamoja tu, tunapendana sana. Siku moja Max akaniambiaje, nahitaji nikupeleke mahali special. Nikasema wapi? Akaniambia wewe twende tu. Nikasema poa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tukaenda mahali kuna kimto fulani hivi na maporomoko ya maji. Yaani mazingira yalikuwa ni mazuri sana. Max akasema hapa ndipo mimi huwa nakujaga nikitakaga kubadilisha mawazo. Naogelea sana hapa. Mimi nikasemaje Max, kwa hili joto tuoge tu mume. Max akasema poa, tuko tumetoa nguo. Mimi nikatoa pia, nikabaki na kinguo changu cha ndani kile kichupi pamoja na kisidiria cha kuficha maziwa. Max akabaki na boxer na tena chakavu, maskini ya Mungu. Tukaingia majini tukaanza kuogelea, mara tukaanza denda. Ui, sidiria sikatolewa. Dodo zikaanza kunesanesa kwenye maji. Hali ikabadilika, tukaanza kupeana pale pale mate. Sasa tulivyoanza kupeana mambo ya kiutu uzima, babu mmoja akasema, nyinyi watoto msifanyie hivyo. Hamruhusiwi kufanya mapenzi hapo, ni marufuku sana, mtapata mikosi. Tulishtuka kwenye maji ujue tulishaanza kufanya huko. Tukaachiana, mimi nimejiziba tu maziwa yangu kwa mikono. Sasa yule babu akasemaje, mnapendana sana eh? Mnapendana watoto eh? Lakini mapenzi yenu yana misukosuko sana. Sijui kama mtaiweza. Yule babu alisema hivyo. Mkiweza mmoja wenu akiwa imara na imani kwa mwenzie mtafika mbali. Hatukumuelewa yule babu, akasema endeleeni kuoga. Tukaangaliana na Maxi. Yule mzee akaondoka zake, mimi na Maxi tukavaa. Tulivyovaa nikamwambia Maxi, hebu tuondoke. Tukaanza kuondoka. Msikilizaji, wiki 3 zilikatika. Mama yake Maxi alisafiri, nikahamia kwa Maxi wiki nzima kama nimeolewa vile. Wazazi wangu hawana habari. Max wangu alikuwa ananipatia mipango yake vizuri tu, tunapanga wote mambo mengine, mambo ya ndoto zetu. Akanipatia pia ndoto yake. Hadi raha kiukweli, ndoto ya maisha yake. Mamake alikuwa anasikia kwamba mimi natembea na Max, lakini siku alivyorudi ghafla alinikuta na Max. Akanikalisha na Max, akamweleza kwamba ananipenda, yaani kwamba mimi ni mkwe ambaye nipo tofauti na wanawake wengine. Kiukweli mamake Max mara ya kwanza alikuwa ni mkali sana, lakini kashangaa tu, akanipenda ghafla tu, nikawa huru. Siku moja nikiwa zangu geto ambapo tulikuwa tumepanga na rafiki yangu Bite, akaja kuniita Bite, akasemaje, shoga yangu, Mwalimu Jordan nikapigiwa simu na mkuu wa shule, anasema wazazi wako wanakutafuta, hivyo yeye anakutafuta akupe simu uzungumze na wazazi wako, hivyo basi tuelekee kwake kusikiliza wanasemaje wazazi wako. Na kweli bwana, nikawa nimetoka spidi kalikali mpaka kwa mwalimu. Nilipofika kule, Bita akaenda kwa bebi wake yule mwalimu, kwa sababu walimu walikuwa wamepanga nyumba moja na mwalimu Jordan. Nikamsalimia mwalimu Jordan, nikamwambia nimekuja mwalimu. Akasema subiri kwanza, sina vocha, ngoja nimtume mtu akalete vocha. Akawa ametoka nje. Baada ya muda akarudi. Mimi nilikuwa nimekaa tu kwenye kochi. Mwalimu alianza kuzungumza mambo ya kawaida sana kwangu, eti kwamba umenitosa sijui nini. Kwangu nilikuwa nimebaki kimya tu. Mara akasema, mbona kama mtoto anachelewa sana kurudi? Na hiyo vocha anachelewesha kabisa. Ngoja mimi nikaoge kwanza. Akawa ameingia chumbani kwake, akatoka na taulo, akasema simu ipo chaji chumbani, ukisikia inaita upokee, inaweza ikawa wazazi wako wanapiga. Mimi nikasema sawa. Ticha akawa ametoka kwenda kuoga. Baada ya muda nikasikia simu kweli inaita. Kwa ujinga wangu, si nilienda chumbani, nikaenda nikapokea ile simu. Yaani ile nachomoa tu simu ya mwalimu, ticha huyu hapa. Akaanza kunishikashika huku kiunoni. Akaanza kusema kwamba lazima leo nipe bwana. Mimi nikawa namkatalia tu mwalimu, ananilazimisha. Akanilaza kitandani, akaanza kuninyonya shingo hadi nikahisi kabisa ni kwamba ameacha love bite shingoni. Nilikuwa nakukuruka sana, lakini hakuniacha. Nilikuwa natamani nipige kelele, lakini napigaje kelele wakati nipo chumbani? Nikaanza kumwambia mwalimu, mimi ni mgonjwa, nina fangasi sugu na pia nina bleed siku ya 10 leo, niko dozi. Hata nikikuonyesha niko period. Navuja sana. Nilizungumza kwa kujiamini wakati sio kweli. Mwalimu akaniacha, akasema dah, kweli? Nikamwambia ndio, ni kweli, nina tatizo. Alinitazama sana akasema dah, kwa hiyo unaendeleaje? Nikasema nikipona tu nitakupa.
Utakula. Akasema sawa. Nikawa nimenyanyuka wakati huo simu yake ikaingia message, akasema afu twende sebuleni. Nikasema sawa. Ile tukafika mlango wa chumbani hapo, yeye yupo na taulo tu. Akanikumbatia akanipatia denda, sikutaka kubisha. Nilijua tu kwamba ataanza vurugu. Na ndio katikati ya denda mlango wa sebuleni kwake ukafunguliwa. Nikaangalia, wii, Mungu wangu, alikuwa Max wangu yupo na vocha mkononi. Alishtuka kule kule Max kuniona, hadi akaangusha vocha ile chini, akainama na kuiokota ile vocha. Sasa ile ananyanyuka tu, naona chozi linamtoka kwa jicho moja, jicho la kushoto. Mwalimu akasema sawa dogo, unaweza kuenda basi baada ya kuleta hii vocha. Max aliweka vocha mezani, machozi akamtoka, akaanza kuondoka. Mimi nikamwangalia mwalimu, nikasema nilizani wewe ni mtu mzima na kumbe hovyo tu. Najua uliliseti hili, ulilitengeneza. Sikupendi na kamwe hautakuja kunilala. Hata siku moja hautakuja kunilala mimi. Mwalimu alicheka tu kwa dharau. Akasema nilitaka tu nikukomeshe. Kwanza mimi mwenyewe sikutaki. Nilitaka nipite tu na wewe. Mtu mwenyewe unatembea na vitoto. Havijatairiwa vishamba tu. Havijapelekwa jando. Nilijikuta nimesonya sana. Alafu nilitoka spidi sikumwona Max. Nilinyosha mpaka kwao nikamkuta mamake, akasema nyinyi vipi? Nikasema mama, Max amekuja hapa. Mamake akasema ndio, yupo chumbani kwake. Nilielekea moja kwa moja kugonga kwa Max, lakini hakufungua mlango. Nikagonga tena mlango wa kufungua, nikangoja sana. Nikawa nimengoja sana. Baada ya muda akawa ametoka, akanishika mkono hadi nje ya fence yao, fence ya miti. Akasema Crelisa, naomba niache na maisha yangu. Sitaki kukuona hapa. Sitaki kusoma na wewe na sitaki kabisa mazoea na wewe. Nikikwambia unatuchanganya, lakini leo hii nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe umetoka kutiwa na mwalimu. Nikikwambia hivyo unatuvuruga, unielewagi. Usitaki mimi nikudhalilisha hapa. Na sitaki ukanyage tena kwetu. Usiposikia nitakuja kukufanyia kitu kibaya sana. Ulimwengu wote unione mimi ni mbaya na komba toka kwetu. Kiukweli kipenzi changu Max aliniacha pale. Niliondoka na huku nalia sana kwa nguvu. Nilikuwa nipo kama na msiba, nilichanganyikiwa sana. Nikarudi nyumbani nikamkuta Bite, nikamsimulia kila kitu, akasema subiri, nitazungumza na Max. Lakini alipomfuata Max alisema kwamba nakuheshimu sana Bite. Sitaki kusikia habari za huyo mtu ambaye ni mimi sasa. Basi Max aliacha kweli kunifundisha, alinichukia sana. Sikuwa na raha shuleni, nilitamani kabisa nimalize shule niondoke. Mwezi ukaisha, sikuwa na siku zangu. Nikasubiri wiki mbili na hapo bado miezi kama mitatu na wiki mbili hivi tumalize shule. Napo bado sikuona zaidi, chuchu zilikuwa zinaniuma sana. Nilipata wasiwasi. Nikaona nikanunue kipimo, nikapima kitu huku. Kweli maskini ya Mungu ilikuwa imo. Mama yangu, mimi ni mjamzito. Ni mjamzito mimi? Nilichanganyikiwa sana. Roho yangu iliniuma sana, nitafanyaje? Nitafanyaje mimi? Max wewe nisaidie mimi jamani. Niliwaza sana. Nikaona hapa subiri tu nikatoe tu mimba. Nikaitoe tu, haina maana. Lakini nafanyaje, lazima niende hospitali na pesa sina. Niliwaza sana. Kuhusu kumshirikisha Biti ndio kabisa sikuwaza kichwani. Nikawa ni mtu wa kuhuzunika tu muda wote. Wiki ilipita bado sikupata suluhisho. Sijui kipi ambacho kifanyike. Siku moja nipo zangu shuleni nikasikia wanafunzi wanazungumza eti Crelisa ana ujauzito. Wanakwambia hivi, yaani mwalimu muda wote tu wanatukagua na kutupima. Yule Crelisa ana ujauzito. Nikasema Mungu, kwa tutakuja kupimwa muda si mrefu na walimu. Nitafanyaje mimi? Kupimwa tena hapana. Ngoja mimi nifanye makeke. Msikilizaji, nilitoroka shule muda huo nikaelekea kabisa mtaani kwa dada mmoja mapepe sana. Yule dada alikuwa ananipendaga sana. Kwa hiyo basi nikaenda kwao, nikamkuta, nikajifanya nina shida ndogo tu. Yaani kwamba mdogo wangu ni mjamzito na anasoma kidato cha tatu, hivyo ana mimba, wanataka wamfukuze shule na pesa hana, anahitaji kuitoa ile mimba. Sasa dada Chicha akasemaje yule dada sasa? Asadu, hiyo ni noma. Embu ngoja nikuelekeze kwa mama mmoja hivi, anaga bei, anachukua hata nguo zako tu. Anaga bei kabisa. Nikasema sawa dada. Dada Chichi nisaidie. Yule dada akanielekeza vizuri na kunieleza, nikaenda kwa huyo mama.
Yule mama alikuwa anaitwa Mama Pili, nikawa nimemkuta nikamsalimia vizuri, akaitikia vizuri tu. Nikasema mama, samahani, nimekuja nina shida moja na kuomba unisaidie. Mama Pili akasema nakusikiliza, lakini kabla haujaniambia chochote nakuomba nijue kwanza wewe nani na unatokea wapi. Nikasema mimi naitwa Roda, nilidanganya tu jina. Naishi mtaa wa Mzee Juma, nilidanganya pia. Akasema unasoma? Nikasema ndio nasoma. Nasoma mjini. Akasema nani kakuelekeza kwangu? Nikasema dada Chichi kanielekeza kwako. Akasema aha, na kumbe Chichi? Akasema ndio. Akasema mimba yako ina miezi mingapi hiyo? Nikashtuka. Akasema unashtuka nini? Si ndio kilichokuleta? Nikasema ndio mama, ni mwezi mmoja kama na wiki mbili. Akasema lini uliona siku zako mara ya mwisho? Nikamwambia mimi ukweli ni siku nyingi sana sijaona. Akawa amechukua kakalenda kake akaangalia akasema miwili hiyo, lakini hujachelewa, una shilingi ngapi? Nikasema sasa hapa nina 5,000. Ila nitakuletea nyingine na kwamba ushike nguo. Akasema sawa, kesho uje jioni. Nikasema sawa. Akasema usimwambie mtu. Nikasema sawa. Basi nikawa nimeondoka. Nikaelekea ghetto. Nilikuwa na mawazo sana. Yaani siku nilikuwa na mawazo hata sikulala vizuri. Maana kila nikivuta usingizi na usingizi ulipokuwa ukinijia nilikuwa naota ndoto mbaya sana. Nilikuwa naota vibaya. Kulipokucha nikaenda shule mchana nikaomba ruhusa kwamba nilikuwa naumwa, lakini Madam Kerry aliniangalia sana. Akasema unaumwa nini? Nikasema kichwa madam, nahisi homa. Akasema ukijisikia vizuri uje nyumbani kwangu. Nikasema sawa. Japo nilikuwa na wasiwasi sana. Nilipotoka pale nilienda moja kwa moja ghetto. Nikachukua nguo zangu kadhaa ambazo ni nzuri nzuri. Kulikuwa kuna suruali za jinsi 4 pamoja na top zake na kikoi. Nikaweka katika rasketi, nikaenda kwa Mama Pili. Nikiwa nimejitanda vizuri kanga, nimevaa kininja ninja tu. Nilipofika kule nikakuta wasichana wawili wanatoka. Mmoja anachechemea na huku wanashukuru sana, nikajua tayari huyu naye mwenyewe ametoa ujauzito. Mama Pili akasema mbona umewahi sana? Nikasema na wasiwasi watanigundua na kwamba nisaidie. Nikampatia 5,000 na zile nguo. Akasema inabidije uongeze pea 3 ili ukishindwa kulipa mimi niuze hizo nguo ziweze kunilipa. Nikasema sawa. Basi akanipa majani fulani hivi katika kikombe amelowekwa katika maji, akasema kunywa. Nikanywa, alafu akaniambiaje njoo huku. Nikamfuata hadi katika chumba fulani hivi kina kitanda kidogo. Akaniambia toa chupi, alafu panua miguu kama unataka kujifungua, una push yani. Nikasema sawa, nikafanya hivyo. Mama Pili alichukua vijiti kama vya mihogo hivi, yani vimtimti kama vya mihogo. Akaanza kuniingiza huko chini. Huyu niliumia sana sana. Nikasema naumia, akasema wewe tulia hivyo hivyo. Sio mchezo. Hii lazima umie. Kiukweli akanichokonoa kwa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa naumia sana. Akasema bado kidogo, nikajikaza kwa mara nyingine. Akasema tayari sasa. Kavae pedi maana leo utatoka sana damu. Nikasema sawa. Akanipatia majani mengine katika kikombe nikanywa, akasema nenda tayari. Na hapo kila kitu kipo poa. Lakini kesho ulete hizo nguo. Basi nikavaa chupi nikaondoka zangu. Kufika nyumbani sioni chochote zaidi ya tudamu kidogo tu kama matone, alafu tumbo lilikuwa linanikata sana. Nikaenda kuharisha tu. Baada ya hapo hola, hakuna dau wala nini yani. Nikaona ujinga huu. Napelekaje nguo akati hakuna kitu? Nililia sana. Nililia sana siku hiyo. Sikwenda hata shule, nikamwomba Bite akaniomba ruhusa. Bite akasema siku hizi mimi mbona kama sikuelewi wewe mtoto. Ujue yani upo yani tofauti tofauti tu, kwa nini? Nikasema wala sina shida, ni maamuzi tu. Jioni nikaenda kule mtoni nilipokuwa nimepelekwa na Maxi. Nilikaa na huko nikiwa nalia sana. Nililia sana. Na hapo nikiwa nimekaa nikapata wazo la kurudi kwa Mama Pili, nikamwambia kwamba hakuna chochote kilichotokea toko nichokonoe, sijaona chochote kileweke. Mara akaja yule babu akanisalimia akasemaje, haujambo mjukuu wangu? Na kabla hata sijamjibu akasema mbona kama una huzuni hivyo? Mbona kama una huzuni mjukuu wangu? Nikazidi kulia sana. Nikasema babu, sijui nifanye kitu gani. Nina tatizo na sina kumwambia. Babu akasema mjukuu wangu, kila jambo huja kwa sababu, na ukiona limekukumba ujue hilo haliepukiki, maana lilishaelekezwa kwako moja kwa moja. Hivyo basi hakupasa ulikubali na kupambana nalo. Lakini ukitaka kubadilisha mpango ulioelekezwa kwako utakufa mwanangu. Yaliniingia akilini. Akasemaje?
Mjukuu wangu, mambo mengine yanakuja kama mabaya, lakini yana mwisho mzuri sana na mwema. Yote haya ni kwa kusudi kabisa la Mungu. Wewe fanya kilichostahili, na siku moja kila kitu kitakuwa katika nafasi yake. Usihuzunike sana, jipende, sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya huo mpango ulioelekezwa kwako. Sawa mama, wewe ni bora sana katika maisha. Nikasema asante babu. Akasema haya, nyanyuka urudi kwako, usubiri wakati sahihi wa hukumu yako. Lakini usitikisike tikisike tu, usisikitike na upepo mbaya utakaovuma kwako. Kila kitu kina mwisho wake, sawa? Nikasema sawa babu, asante. Nilifarijika sana kwa maneno yale, maneno ya babu, nikajikuta kabisa huzuni zangu zimeondoka. Nikaondoka kabisa na kurudi kule geto. Nikamkuta Bite alikuwa amepika wali pamoja na nyama. Nikasema shoga yangu, nina njaa sana. Akasema kula mpenzi, lakini leo nimemtukana Mwalimu Jordani kwa alichokufanyia, maana alitaka kabisa kunigombanisha mimi na wewe. Alafu alichonikera yule Mwalimu Jordani ananitongoza na mimi eti jamani kweli. Nikasema yani yule ana hata haya mbwa yule, achana naye. Nilikula vizuri sana, nikawa nimelala. Kesho yake nikaenda shule, na hapo nishaamua liwalo na liwe. Siwezi kujitesa. Kwanza mtoto wa mwanaume nimpendaye, sasa shida yangu ya nini sasa? Mimi si ndo yani nampenda Max, nina ujauzito wake. Sasa kitu gani tena niteseke? Majira saa 4 za asubuhi, Madam Cherry alituma mwanafunzi aniite. Nikawa kweli nimeenda. Yule Madam Cherry akaniambiaje, unaendeleaje? Nikasema naendelea vizuri tu madam. Akasema embu kaa hapo kwenye kiti. Nikakaa kweli. Akasemaje, Crelisa, sasa hivi nazungumza na wewe sio kama mwalimu wako, lakini naongea kama dadako. Kiroho changu kikadunda. Akasemaje, nakuomba niambie ukweli wa kila nitakachokuuliza. Nikasema sawa. Akanambiaje, Crelisa, nikaitika be, una mahusiano gani na Maximus ambaye ni Max sasa? Nikasema Max ni mwanafunzi mwenzangu tu na ananifundishaga. Akasema una uhakika? Nikasema ndio. Akasema kwa nini sasa hivi ameacha Max kukufundisha siku hizi? Nikasema kwa sababu ninajiweza na ndio maana ameacha. Madam akaniambiaje, nikimwita Max sasa hivi akisema una mahusiano naye nikufanyaje? Nikasema nifanye lolote madam, lakini mimi sitembei na Max. Nilikuwa nimezungumza, macho yalikuwa ni makavu sana. Akasema sawa. Aya, Teacher Jordani. Nikasema mimi sina mahusiano naye yule mwalimu. Akasema Crelisa, mbona hutaki kusaidika wewe? Nikasema kweli madam, mimi alikuwa ananitaka tu tokea nikiwa kidato cha 5, lakini sikuwahi kumkubalia, sikuwahi kumuelewa. Akasema kweli? Nikasema naapa ya Mungu na Mungu wangu ananiona, sijawahi kutembea na mwalimu huyo Jordan. Madam akasema Nabite pamoja na Chaz. Nikasema mimi sifahamu kama wana kitu. Madam akasema mbona kama tunasikia wanatembea wote? Nikasema hapana madam, ni maneno tu ya watu. Binadamu tumeumbwa kwa midomo tuzungumze, lakini sio kweli. Mimi ningekwambia kama ningekuwa nafahamu. Akasema sawa. Sasa akaniuliza, akaniambiaje, nikuulize swali lingine mdogo wangu? Nikamwambia ndio, wewe niulize tu. Akaniambia okay. Upo salama hapo ulipo? Nikasema salama kivipi? Nilishtuka sana. Nilihisi kabisa hata mkojo umegonga chupi kwa ndani. Nikajua sasa kimenuka. Akasema wewe sio mjamzito? Nikasema hapana madam, sina ujauzito na sijawahi kufanya mapenzi. Madam akasema wewe mtoto wewe, mbona unanifanya mimi ni mjinga kiasi hicho? Unanifanya mimi ni mtoto mwenzio? Hutaki kusaidika eh? Lengo langu mimi ni kukusaidia wewe. Nikasema madam, nasema ukweli, sijawahi kufanya mapenzi tokea nizaliwe. Sasa mimba itatoka wapi? Madam akasema nimenawa mikono Crelisa, unaweza kwenda, lakini utanikumbuka mimi. Nikawa nimenyanyuka, nilikuwa nimejichokea sana, nikarudi darasani. Wiki ikawa imeisha, Jumatatu nyingine ikawadia, tukiwa darasani tukaja kutolewa wasichana wote, tukapelekwa ukumbi wa shuleni. Sasa kufika kule milango ikafungwa, wakaingia manesi 6 na madokta wawili. Nilishtuka, maana najua zoezi lifuatalo ni kushikwa shikwa tu na kupimwa mimba. Nilitamani ardhi pasuke niingie chini.
Nilimwona madam akinicheki sana kwa mbali. Nilitamani nimfuate lakini nilikwisha kuchelewa. Walianza vidato vya chini kuminywa minywa. Wanaminywa matumbo pamoja na manesi, na kisha tukaja sisi wakubwa. Zamu yangu ilipofika, ile kufunua tu kitumbo, nesi akaniangalia sana akasema, uliona lini siku zako? Nikasema saizi tu hapa nipo period. Yaani niko period kwa muda huo. Yule nesi akaniangalia sana akacheka. Akaniminyaminya kidogo katumbo kangu. Akaja kwenye maziwa, sijui akabenjuaje vimaji visitoke. Akasema lione lilivyokuwa liongo. Unaitwa nani? Nikasema naitwa Clarissa. Jina la babako? Nikamwambia anaitwa Henry. Kwa hiyo naitwa Clarissa Henry. Jina likawa limeandikwa. Wakamaliza wengine na kisha wanafunzi wanne tukawa tumeitwa wawili form 2, alafu mmoja form 1 nakumbuka hivyo, na mimi ambaye ndio nipo form 6. Wengine wakawa wamerudishwa darasani. Madam Kerry na Madam Gloria wakapewa vipimo vya mimba. Walivyopewa vipimo vya mimba tukapelekwa chooni tukakojoa mbele ya Madam Kerry. Hakutaka kabisa kujihusisha na mimi. Kabisa ni. Hivyo basi Madam Gloria ndo alikuwa kabisa karibu na mimi. Baada ya kupima kile kipimo cha mikojo wote tukawa tumekutwa kweli tuna ujauzito. Madam Gloria akamwambiaje Madam Kerry? Hongera shogangu, unakuwa mama mkubwa muda sio mrefu. Mama mdogo wako Clarissa ngoma imo. Sasa Madam Kerry akaniangalia sana kwa uchungu akasemaje, ulishindwa kujizuia ukamaliza shule? Kwa nini umekuwa mjinga kiasi hicho? Wewe shauri yako. Tulibebwa moja kwa moja hadi hospitalini na gari la kukodi. Njiani tulikuwa tunachambwa tu. Sasa mimi ndo nilikuwa naonekana mjinga mkubwa sana. Mjinga mtu mzima, mimi ni mjamzito. Tukafunguliwa kadi za kliniki siku hiyo hiyo na kupimwa magonjwa. Nilikuwa na mawazo sana ya kiafya. Lakini Mungu ni mwema, hakuniacha. Nilikuwa nipo salama tu. Japo wanafunzi wawili wakakutwa wameathirika, ikabidi Madam Gloria aende nao CTC kushauriwa. Sasa kimbembe kikaja, jina la baba mwenye mimba. Nikahojiwa vizuri na Madam Kerry. Nikasema naitwa Max John. Madam akasema, Max John wa wapi? Nikasema huyu ni Mzambia. Akasema nitakupiga kutufanya sisi wajinga. Sitojali wewe ni mjamzito. Kama ni Max sema afukuzwe shule tu naye mwenyewe. Maana wewe huna shule hapa. Hapo kama ni Jordan pia sema akoze jela. Kama ni mwalimu wako. We, kusikia Max afukuzwe shule. Akati mimi ndiye nilimfuata Max nikamwambia kwamba mimi nakupenda kwa hali yako hivyo hivyo. Kama siwezi mimi eti nimsemelezee nani huyo Max, nimseme. Hata mnipige mniue, sitosema kwamba Max ndo amenipatia ujauzito. Nikasema sasa nidanganye kwa nini sasa wakati sio Max, sio mwenye ujauzito? Akaniambia, he, aya, ulikutana naye wapi? Nikasema kwenye basi wakati mimi natoka Dar es Salaam, wakati nakuja huku. Madam akaniambiaje? Yaani nakusikitikia sana. Yaani umekutana na mtu humjui ukalala naye pekupeku, kule wewe msichana ni malaya sana. Nilikuwa nalia sana, sio siri. Baada ya hapo tukawa tumerudishwa shule. Muda ulikuwa umeshaenda sana. Lakini tuliweka kwa kina madam na sijui walikuwa na hofu kwamba sisi tutatoroka, sijui labda tutajiua. Kesho yake tukawa tu ofisini, katika ofisi ya nizamu, unaona walikuwa wanafanya utaratibu wa kutufukuza. Walipomaliza kengele ikagongwa, tukatangazwa kwamba tumefukuzwa shule, sisi ni wajawazito. Binti alianguka pale pale mstarini, haamini macho yake. Max nilimwangalia sana, nikaona kageuka nyuma, kaondoka zake. Akaenda kupiga ngumi ukuta. Nilitokwa na machozi sana, nikasema Max, mimi nakupenda sana. Siwezi kusababisha wewe ufukuzwe shule. Sitoweza bebi wangu. Nitaficha hii siri hadi wakati sahihi. Na tena hata wewe sitokuambia, maana najua kabisa hautakuja kuamini. Basi tukaambiwa wanapigiwa simu wazazi wetu waje watufate. Tukapeleka ofisini kwa muda huo. Babangu alipigiwa simu kwamba anaitwa aje shuleni. Baba akasema mimi niko kazini, kuna nini huko? Simu niambie tu, nitatuma mtu. Mkuu akasema mwanao amefukuzwa shule, ni mjamzito. Baba akakataa kwanza. Baada ya kukataa, simu pia akawa ameikata. Afu baada ya muda akawa amepiga tena simu. Maana simu iliwekwa loudspeaker pale. Baba akaanza kusema nilitaka tu kuangalia nani amenipigia.
Ehe, mwalimu unasemaje? Mkuu akarudia akasema kwamba mtoto wako ni mjamzito. Baba akasema mshenzi huyo. Yaani mimi niache kazi nije kumfuata mjinga mjinga huyo? Karibu maisha yake mwenyewe, kahaba mkubwa huyo. Nimehangaika naye sana. Mshenzi huyo, nimetupa pesa zangu nyingi sana. Yaani bado miezi miwili tutamaliza shule. Kaamua kufanya malaya. Ameshataja mwenye mimba. Mkuu wa shule akasema yupo Zambia. Anasema ni kijana wa huko Zambia. Baba akasema muongo huyo, mbwa kabisa huyo. Sasa mpelekeni polisi. Akaanza kunyooshwa hadi ataja jina la huyo mwenye mzigo. Mimi nakuja huko kesho jioni, nitakuwa hapo, nimkute ndani. Akimtaja huyo mwanaume mwenye mimba, nimkute naye ndani. Yaani wewe subiri tu, nikimkuta huyo mwanaume nitamuua. Nitamuua, nimeshasema. Kiukweli nilikuwa naumia sana. Niliumia sio siri. Kiukweli nilipiga magoti nikamwambia mkuu na kuomba sana niondoke. Nielekee Zambia nikamtafute baba mtoto wangu. Babangu mimi ataniua na kuomba. Mkuu wa polisi akasema umemsikia vizuri babako alivyosema, si ndio? Siwezi kukupeleka polisi, lakini utakuwa kwangu tu hadi babako atakapofika. Na kwamba nyanyuka, utaondoka na Madam Kerry, lakini pia na mwalimu Mwalongo. Utaenda naye ulikokuwa umepanga kwa ajili ya kubeba kila kilichokuwa cha kwako. Watakuleta nyumbani kwangu, sawa? Nikasema sawa. Madam pamoja na sawa waliitwa, wakaja, wakaelekezwa vizuri. Tukaanza safari. Tulitoka geti la shule tukaanza kutembea kuelekea njiani. Wanafunzi wengi walikuwa wananiangalia tu wakinishangaa. Wengine walikuwa wananicheka sana. Niliona aibu, lakini sikuwa na jinsi. Nilipokuwa nazidi kutembea, nikaangalia pembeni hivi nikamwona yule babu wa mtoni, namkumbuka vizuri. Na mwenyewe yule babu alikuwa ananiangalia tu, nikajikuta nimemkimbilia. Na huku nalia nikamkumbatia yule babu, nikasema babu, nina matatizo makubwa sana. Sana mimi babu. Yule babu akasema pole sana mjukuu wangu. Upepo mbaya umeanza, lakini utakuwa sawa na yatakwisha. Mimi nakutakia kila la heri huko uendako. Tunaweza tusionane tena mjukuu wangu, au tukaje kuonana lakini katika wakati mwingine tena. Na kuombea kuwa na imani, yote yatakuwa sawa. Nikiwa bado naongea na yule babu, mwalimu Mwalongo akawa ameshafika, akamsalimia yule babu alafu akasema naomba niondoke naye. Yule babu akasema sawa, nenda mjukuu wangu. Mimi nikiwa nimeondoka tukatembea kwa mbele, na tena nikamwona Max akiwa amesimama anaangalia chini kama mtu mwenye mawazo sana. Hakutuona, lakini madam alivyomuona tu akawa amemuita, Max, embu njoo hapa. Max akawa amekuja. Akawasalimia vizuri walimu, akanisalimia na mimi, lakini mimi sikujibu chochote. Madam akasema nilikupa kazi ya kumfundisha huyu, lakini sasa mbona hukufanya kama nilichokutuma Max kweli? Alikosa majibu Max. Madam akasema hebu twende, si rafiki yako huyu? Au unamkana leo shemeji yako kamtia mimba ujue? Utamkana? Max kiukweli alinitizama sana kwa makini. Madam akasema au ni mimba yako hii? Anasingizwa kijana wa Zambia eti Max. Max wangu alishtuka sana. Mimi nikasema madam, mimi sijawahi kutembea na Max. Mtakuwa mnamsingizia tu kijana wa watu. Mimba hii si ya Max. Max alinitizama sana. Mimi nikaendelea kutembea. Tulifika nyumbani, lakini njia nzima madam alikuwa anamtania tu Max. Na tulifika naye pale ghetto, tukamkuta Bite akiwa amevimba sana uso, macho mekundu sana, inaonyesha kwamba amelia sana rafiki yangu. Aliponiona Bite akasema, rafiki yangu nini hiki? Mbona haukuniambia hadi ukapatwa na jambo kama hili zito? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hatumalizi wote shule? Bite alinikumbatia kwa nguvu sana. Ina maana hukumwambia hata kwamba una. Alitaka kutamka neno Max, nikawa nimemziba mdomo maana hakujua kwamba madam nipo naye. Bite akaangua kilio kikubwa sana. Madam akasemaje? Haukumwambia nani? Eh? Afu akawa ameingia akasema Beatrice, ehe, sema hukumwambia nani?
Bita akasemaje, nilitaka kusema huku mwambia madam. Madam akasema haya, fungasha twende. Bita akasema wapi? Madam akasema atajua yeye na ujinga wake. Basi kiukweli nilifungasha vitu vyangu nikaondoka, na huku Max akiwa ananiangalia sana. Na mimi nilimwangalia Max nikasema, Max kwa heri, kwa heri ya kuonana. Max hakunijibu chochote. Madam akasema, Max, mjibu dada yako. Si umjibu dada yako au unaogopa mbele yangu? Eh? Mbele yetu sisi walimu mnaogopa kujibiana? Basi ngoja tuache alafu mjibiane. Akamshika mkono Sam Walongo, wakaanza kutangulia mbele. Mimi nikajikuta nalia sana. Max akasema, hicho kilio ulikuwa unakitaka si ndio? Kuwa na wanaume wengi hadi wamekupa ujauzito si ndio? Kwa nini uliruhusu nipoteze muda wangu kukufundisha? Ukaja maishani kwangu kunichora, nikakupenda na kumbe una mabwana wengi sana. Hata teacher hakuwa peke yake, kuna Mzambia kumbe. Najuta sana kukupenda wewe. Namuona huruma sana huyo kiumbe asiyekuwa na hatia huko tumboni, kupata mama asiyekuwa na msimamo kama wewe. Nilikereka kwa kauli zake. Wakati mimi namsaidia asome, ananipa maneno ya shombo mimi. Nilimzaba kibao kikali sana Max. Alafu nikasema, shenzi mkubwa wewe, hauna adabu wala shukrani wewe. Kama usije kunitafuta Max, ukija kuniona ona kama umeona mzimu na kuchukia sana rasmi. Nakata mizizi yote iliyokuwepo kati yangu mimi na wewe. Nafuta yote yaliyokuwepo kati yangu mimi na wewe. Japo nina uhakika utanitafuta kwa magoti, mjinga wewe. Naamini hilo. Nikaanza kuondoka nikimwacha pale Max. Bita alinisindikiza hadi kwa mkuu, akanipatia pole na hajui cha kunisaidia na hata kuongea mengi sana Biti. Lakini wakati anaondoka akanikumbatia sana, akaniambia kwa sikioni. Akanong'oneza kwa sikioni. Akasemaje, hiyo mimba ni ya Maxi? Nikasema hapana, sio ya kwake, mbwa yule, sio ya kwake. Bita akawa ameniacha, akaniangalia tu akasema bye dear. Mimi nikasema sawa bye pia. Nililala kwa mkuu wa shule. Kesho yake nilishinda pale na mke wake. Alikuwa akinipatia sana pole na hata kunitia moyo, akasema watoto ni baraka, nipokee tu baraka hiyo kwa mikono miwili. Nikasema sawa, inshallah itakavyokuwa nitaipokea. Nilimsaidia kazi za nyumbani, nikapika mchana. Alifurahia sana chakula changu, mke wa mkuu. Sasa usiku ulipofika, baba alifika akakaribishwa, mimi nikiwa chumbani nasikiliza tu. Babangu akasema yupo kituo gani huyu mbwa? Mkuu wa shule akasemaje, pole sana, pole sana kwa yote. Baba akasema usinipe pole bwana, mimi nauliza mbwa wangu yule yuko wapi, kituo gani yupo? Amemtaja nani kama baba wa hiyo mimba? Mke wa shule akasema mzee wangu, mwanao hali yake sio nzuri sana, anaumwa, anaumwa sana, naomba msamehe, msamehe sana, yule mtoto amepotea tu. Baba akasema mtoto imekuwaje? Amepata mimba na anaumwa, si ametaka? Mimi nitamua, nimesema. Babangu alipaniki sana, alikuwa anatukana mara kwa mara. Mimi nilikuwa zangu chumbani nalia sana. Aliitwa Madam Keri akanitetea sana kwa siku hiyo. Madam Keri akasema kwamba binti alikuwa anafanya vizuri sana shule, lakini tu yaonekana shetani amempitia. Mkuu wa shule naye mwenyewe alikuwa ananitetea sana, alikuwa upande wangu, alinitetea sana. Alizungumza sana na babangu, lakini babangu alikuwa mkali. Walizungumza naye mengi sana, masaa kama 4. Babangu kidogo akaanza kushuka chini. Akashuka chini tena kidogo, ndio mke wa mkuu wa shule akaja kuniita akasemaje, shuka sana, nyenyekea kwa babako. Babako ana hasira sana siku ya leo. Uwe mjanja ujitetee, maana nimemwambia kwamba unaumwa sana. Sawa? Nikamwambia mama, asante sana, niko na wewe, nitafanya kama ulivyoniambia. Nikaenda nikiwa natembelea magoti hadi miguuni kwa babangu, nikamshika miguu yake. Babangu alinisukuma huko. Kwa hasira babangu zilimrudia, nikaona hapa ni act tu. Nikajilaza chali kama nimezimia. Mke wa mkuu wa shule pamoja na madam akaanza kunipepea. Baba akasema imekuwaje tena? Mke wa mkuu wa shule akasemaje, nilikwambia huyu binti yako ni mgonjwa. Baba akasema tamka kweli jamani, mtoto wangu mimi.
Mimi kwa muda huo nilikuwa nimejibana tu kimya. Nikasema na kumbe kweli babangu ananipenda. Baba ananipenda sio siri. Baada ya kupepelewa sana na baridi kunizidi, nikajifanya naamka. Baba akaanza kujifanya kwamba naye mwenyewe kama anasimama. Mimi nikarudi kupiga magoti. Babangu akasema kaa pale katika kiti, kesho tutaelekea nyumbani. Nikasema sawa baba. Tulilala pale. Kesho yake kwa mkuu wa shule mapema sana tukapanda basi hadi Dar es Salaam, tukaingia usiku. Na tena baba akanipeleka hadi nyumbani. Nikakuta mama analia sana. Anasema nimemtia aibu sana huko shule. Na hata mtaani pia ataficha wapi sura yake mamangu. Cleopatra dadangu alikuwa anazidi kunichamba sana. Nilijikaza nikakaa kama wiki nikiwa na mawazo sana. Nini hatima ya maisha yangu ya kesho? Sikio babangu akaja jioni akaniita. Sasa ile nafika alinidaka akaanza kunipiga sana. Nilikula kipigo kikubwa sana cha mbwa mwizi. Nilikula mikanda ya mgongo, nilipigwa miguuni, nilipigwa sana. Mamangu akaja kugombelezea wakiwa na dadangu Cleopatra, lakini mamangu alipigwa naye mwenyewe. Na hata Cleopatra pia alipigwa. Lakini hawakuacha. Waliendelea kunigombelezea. Babangu akasema nataka nimtajie mwanaume aliyenipatia mimba. Akasema haamini kabisa kama Mzambia ndio amenipatia ujauzito. Akaanza, oh, maana nasikia kabisa ulikuwa unatembea na kivulana pale shuleni. Najua hiki ndio kimekupatia ujauzito, sema ukweli. Mimi wala sikusema. Nilipigwa sana. Hadi akachoka babangu, akawa anatoka jasho pamoja na pressure ikawa imemjaa. Mamangu akaanza kumpepea babangu. Babangu akasema maamuzi ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo hatuweza babangu kuishi na mimi hapa nyumbani. Nilikuwa natakiwa mimi niondoke. Mamangu akasema sasa mtoto ataenda wapi wakati mwanaume wake yupo mbali baba? Baba akasema mimi sijui, atajua mwenyewe. Atajua mwenyewe. Walipokutana mimi sifahamu. Mimi hapa nyumbani kwangu simtaki huyu mtoto. Nitakuja kumua bure. Siwezi kumlea yeye pamoja na mimba yake, kwani mimi ndo nimempatia. Aondoke haraka sana. Mamangu alikuwa anamuomba sana baba asinifukuze nyumbani. Dadangu naye Cleopatra pamoja na mdogo wangu Hilmara walikuwa wakimlilia sana baba asinifukuze. Lakini baba akasema siwezi. Kesho nikitoka kazini simkute huyu humu ndani. Nisimkute kabisa. Nikawa nimeingia chumbani nikajifungia mlango. Nikawa nimefunga. Dada Cleopatra pamoja na mdogo wangu Hilmara wakaniuliza sasa, utaelekea wapi? Nikasema hakuna shida. Nitakaa mtaani tu maana sina pa kwenda. Tulilala wote siku hiyo nikiwa na ndugu zangu. Kesho yake baada ya baba kuondoka tu, mama akampigia simu rafiki yake akamwelekeza kila kitu kuhusu mimi. Akamwomba mimi nikakae kwa muda mpaka pale nitakapojifungua nikakae kwa rafiki yake. Bahati nzuri rafiki yake akawa amekubali, lakini aliogopa kwa ndugu wa baba tu akijua itakuwaje, itakuwa msala kama nikisaidiwa nao. Lakini yote kwa yote nikawa nimebeba mabegi yangu hadi Kigamboni kwa rafiki wa mamangu. Nilikuwa nimesindikizwa na mama pamoja na Cleopatra na Ilmara mdogo wangu wa mwisho. Nilifika huko Kigamboni. Mamangu akampigia simu kaka akamwambia maamuzi ya baba. Maana kaka aliambiwa mimi ni mjamzito, hivyo basi akamwomba anisaidie pesa. Mara kaka alikuwa shapata kazi kwa kipindi hicho nzuri tu, kakangu akawa amekubali. Nilikaa pale kule kina Bite walikuwa wameshamaliza shule sasa huko kusini. Bite alikuwa amekuja kunitembelea nyumbani kwetu. Sasa katika kuja kunitembelea nyumbani kwetu, Cleopatra dadangu akawa amemleta huko Kigamboni nilipokuwa. Bite alilia sana aliponiona. Akasema Maxi aliwahi kumfuata. Akamuuliza kwamba amwambie ukweli kwamba ule ujauzito ni wa nani. Bite akasema nilimwambia sio ya kwako. Basi Maxi akaacha kumtafuta tena, na wakati wakawa wanafanya mitihani na kumbe mamake Maxi alihama na Bite hajui alihamia wapi. Kwangu mimi niliumia sana sana tu, sikuwa na namna. Nikajua kijacho ni wa kwangu tu. Nilivyokuwa nahudhuria kliniki, kuna nesi mmoja alinipendaga sana. Alinipenda kweli. Nikawa nimemsimulia kisa changu, akasema da, usijali, Akanipatia kadi nyingine niandike jina halisi la baba mtoto. Hivyo basi katika lile kadi nikawa nimeandika Maximus John Mwakipesile. Maisha yakuwa rahisi sana pale kwa rafiki yake mamangu, maana alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo tu na mimi nikawa namsaidia. Kakangu alivyokuwa akitutumia pesa, ilikuwa inabidi tu ninunue mahitaji madogo madogo ya mtoto. Miezi ilienda, binti akapata kijikazi fulani hivi, akawa ananisapoti rafiki yangu kidogo kidogo. Lakini pia siku ikafika mimi nikajifungua mtoto mzuri sana, alikuwa wa kike. Na ukimwangalia kafanana sana na Maxi. Kama unamjua Maxi vizuri hautouliza, ni kopi yake kabisa. Mama alikuja na vinguo nguo, lakini pia dadangu alikuja kumuona mtoto wangu mdogo. Na hata mdogo wangu pia alifurahia sana. Wakampatia mwanangu jina wakamwita Giovanna. Nikawa na furaha sana. Japo hali ni duni sana, naishi maisha magumu sana. Bita alikuja kumcheki mtoto wangu. Kwa hapo nilishatoka hospitali. Akaniambiaje, we Crelisa wewe, huyu mtoto ulisema babake ni nani? Nikasema kwani vipi shogangu? Na huko Bita alikuwa anacheka tu. Akasema lo, we mwanamke wewe, mtoto Maxi copyright, yani Maxi mtupu. No, nikasema wewe sio babake yule, sio babake Max. Bita akasemaje, Wanyakyusa damu zenu hazipotei shogangu, ipo siku atamtafuta tu mwanae. Mimi nikacheka tu. Niliendelea na maisha yangu. Baba pamoja na mimi zilikuwa hazivi sana. Kaka naye mwenyewe alikuwa ananisaidia tu vile mama akiwa anamwambia. Lakini yeye mwenyewe kakaangu alikuwa hanizimi wala nini. Nilisota mwaka mzima, nilikuwa nahangaika sana na biashara zangu ndogo ndogo. Nikaanza hadi kuuza bisukuti pamoja na karanga barabarani katika foleni, nikiwa na mwanangu mgongoni, maana nisipojitafutia mimi sitoweza kula. Siku hiyo sina hilo wala lile, nilikuwa nauza tu katika magari. Mara kioo kikafunguliwa, nikakutana na Pablo uso kwa uso. Pablo akasemaje, we Crelisa? Nikaitika be. Akaniuliza umepatwa na kitu gani? Mimi sikumjibu. Akasema Crelisa, nakuomba ingia katika gari. Mimi nikaanza kuondoka, akashuka akanivutia katika gari. Alafu magari yakaruhusiwa, akaendesha hadi mahali akawa amepaki. Akasema Crelisa, nakuomba nisamehe sana kwa kukuumiza, najuta sana kukuumiza. Najua mimi ndo sababu nimekusababishia upoteze mwelekeo wa maisha yako. Najilaumu sana kwa yote Crelisa. Nilimwangalia sana nikakumbuka mbali. Nilijikuta naangua kilio kikubwa sana, mpaka katoto changu cha mgongoni kakaanza kuniangalia tu. Alinibembeleza pale Pablo akasema nakuomba nikusaidie, nikupangie nyumba, nikupe mtaji ufanye biashara nzuri. Nikasema siwezi kuchukua hata mia yako, sitoweza kuchukua hata senti kutoka kwako, nakuomba niache tuna maisha yangu. Akasema najua hautoweza, lakini usijifikirie kwamba, yani usijifikirie wewe tu, mfikirie mwanao mgongoni, unamtesa na jua kali. Crelisa, acha kujigamba, acha kujidai. Nikasema atakuwa tu mwanangu, mbona amekuwa sana mpaka hapa, nakuomba niache tu na maisha yangu. Nikashuka katika gari yake nikaondoka zangu. Niliumia sana. Nilirudi Kigamboni nikiwa na pesa zangu chache tu. Nilipofika huko Kigamboni nikamwogesha mwanangu na huku nalia sana. Najutia utukutu wangu wa kupenda wanaume ovyo, na hata nikimpelekea Max mtoto ataishije naye mwenyewe kwanza. Si hivi hivi tu, maana Max choka mbaya kama mimi tu. Basi nakumbuka binti alikujaga kuolewa mkoani huko, na mawasiliano yalikuja kukatika sana. Yalikatika kule kule, maana simu mimi sikuwa nayo. Nikiwa mwingi wa mawazo alikuja dada yangu Cleopatra akasema, kaka amesema nikupeleke kwake. Nikasema sawa. Tukamwaga mama Roda ambaye ni rafiki yake mama. Nikaenda nikamkuta kaka akasema, bila shaka ushajifunza tayari maisha baada ya kusota. Sasa mimi nakutafutia chuo ukasome usekretari, uache kurandaranda tu barabarani. Nikasema asante kaka. Akasema sasa nitakupangia chumba, lakini pia Cleopatra atakutafutia dada wa kazi na atakuwa anamlipa yeye. Dadangu Cleopatra alikuwa ashapata kazi, kwa hiyo yeye atakuwa ananisaidia kumpa dada wa kazi pesa za mwisho wa mwezi.
Nikasema asanteni sana na ninawashukuru. Basi nililala pale kwa kaka. Kesho yake nikarudi kwa Mama Roda Kigamboni. Baada ya wiki mbili nikamshukuru Mama Roda, nikawa nimehamia katika chumba alichonitafutia kakaangu, lakini pia house girl aliletwa, Cleopatra akanipatia nguo nikaanza chuo rasmi. Nilisoma miaka miwili sina hata mpango na wanaume. Hapo mwanangu alikuwa amekwisha kufikisha miaka 3. Nikamaliza chuo na nilibahatika kufanya vizuri sana. Nilitumia cheti cha form 4, hivyo basi nikawa na certificate. Kakangu alinitafutia kazi katika kampuni fulani hivi nikaanza kazi. Nilikuwa mfanya kazi makini sana katika kampuni. Kila nilichokuwa natumwa nilikuwa nakifanya. Siku moja niliingia ofisini kwa bosi. Baada ya kutoka nikawa nimemfuata kwa nyuma. Nikakuta yupo na mkaka mmoja hivi wamekaa wanajadili biashara. Nikasalimia vizuri, nikaacha kahawa, nikawa nimetoka, nikarudi ofisini kwangu kuendelea na majukumu. Baada ya muda yule kaka akawa ametoka ofisini kwa bosi, akawa anapita ofisini kwangu. Alivyoniona akasogea dirishani, akasema umependeza sana mrembo. Nikasema asante sana kaka. Akasema mimi naitwa Lee. Nikasema sawa. Akasema mwenzangu unaitwa nani? Nikasema mimi naitwa Crelisa. Akasema wow, una jina zuri sana. Basi mimi naenda Crelisa, nitakuona kesho maana nitakuja katika kikao hapa tena. Mimi nikasema sawa, karibu tena. Akasema asante. Akaondoka zake. Mara akaja rafiki yangu Suzana. Naye mwenyewe nilikuwa nafanya naye kazi, ni sekretari pia kwa bosi mkubwa. Akasema wewe, nimekuona unazungumza na Lee, alikuwa anasemaje? Nikasema alikuwa ananisalimia tu. Akasema Lee ni mfanyabiashara mkubwa na ana pesa nyingi sana. Akikutaka jiweke shoga yangu. Nikasema siwezi mimi. Kuhusu swala la wanaume kwangu mimi hapana. Akasema shoga yangu wewe, embu jichanganye bwana. We kila mwanaume haumtaki tu. Kwa kimshahara gani hiki? Ukijitia kipofu ndugu yangu, utaishia tu kumlipa house girl wako na hichi kijipesa cha nanili cha mshahara. Embu jimix bwana wewe. Si unaona hata kucheza michezo ya pesa huwezi, wala haupo katika vikundi vya wadada wenzio, na hivi karibuni mwanao ataanza chekechea, jishaue tu. Nikaona kama ana kapointi fulani hivi jamani, maana kaka pamoja na Cleopatra wana mambo yao mengi sana, walishani support vya kutosha. Nikajichekea tu. Lee alikuwa anakuja mara kwa mara tu ofisini na alikuwa ananiletea vijizawadi zawadi tu, vipochopocho. Sasa siku moja akanitoa tuelekee kula chakula cha mchana. Alinitongoza sana, akasema kwamba mimi nakupenda sana, nahitaji niwe mtu mwema sana, nitakaye kupenda sana katika ya maisha. Kwa hiyo nakuomba nikubali. Nikafikiria sana vile mapenzi yamenipelekesha pelekesha, yamenipeleka mputa mputa. Nikasema Lee, wewe ni kijana mzuri sana, unaweza kupata mwanamke mzuri na atakaye kupenda na kuwa na wewe kwa moyo wote, lakini mimi nina majeraha mengi sana kimapenzi na sina imani kabisa na mapenzi kiukweli, na kuomba tu tuwe marafiki, sio zaidi ya hapa. Lee akanishika mikono akasema, Crelisa, pole sana kwa yote. Nafurahi vile umekuwa mwazi sana kwangu. Siwezi kukulazimisha kuwa na mimi, lakini nakuomba tu nikupe muda ufikirie kwa kina na kunijibu mimi vizuri. Nakupenda sana Crelisa, na sina haraka na majibu, sina haraka na wewe Crelisa. Mpaka nimekufuata, nimekufuatilia sana na nimeridhishwa na tabia zako, na kuomba tu nifikirie tafadhali. Nikasema sawa, nitafanya hivyo. Basi tukawa tumekaa kidogo tu, na kisha mimi nikawa nimerudi kazini baada ya kukataa sasa kupelekwa naye. Nilipofika ofisini nikakaa nikawaza sana kuhusu Maxi, baba mtoto wangu. Bado kiukweli nilikuwa nikimpenda sana Maxi, hakutoka kichwani. Bado sikumsahau. Sikusahau mabusu moto moto, sikusahau mapenzi yake, sikusahau kabisa mashine yake ilivyokuwa imara ikinipatia raha, raha ya ajabu. Na kikubwa zaidi, mwanae nilikuwa naye niliona kama ni hakimu anayenihukumu kila nikitaka kabisa kuwa na mwanaume mwingine. Nilijikuta nasema kwamba Maxi, ulinifanya mimi hadi nashindwa kabisa kukusahau, japokuwa hatuko kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Max wangu, nimekumisi sana. Nimemisi sana uwepo wako. Nimemisi sana kuwa na wewe katika kajumba ketu kale kanyasi, kale kajumba kenu kule. Nimekumisi kweli Max.
Sasa muda huo najifikiria hivyo, nilikuja kushtuka baada ya kusikia kicheko cha Suzy. Akasema, wewe unaweuka siku hizi, umetoka lunch na mwingine lakini unamwaza mwingine jamani. Nikasema ni babake na G ndio namwaza sana. Suzy akasema, huyo babake G yuko wapi? Na unafahamuje kama bado yupo hai huyo babake G? Nikasema, Suzy, please usiwaze hayo mambo. Mimi nafahamu kwamba babake G yuko hai na vile alifaulu vizuri tu, labda yupo chuo mwaka wa mwisho sasa hivi. Suzy akasema, shoga yangu, amka, tafuta maisha, achana na ndoto za Alinacha, shukuru na mtoto inatosha, usisubiri mtu eti ambaye hakuwazi kabisa kwa muda huo, utajiumiza tu moyo wako. Nikasema, Suzy, kweli sasa mimi nafanyaje na siwezi kumsahau? Akasema, hayo ndo mapenzi, mapenzi kwenye movie ya Kikorea, embu ishi uhalisia. Shauri yako sasa, unachelewa sana katika maisha, muda wako unapita. Nilijifikiria sana. Suzy akaendelea kuniambia, nisikilize shoga yangu, Lee anakupenda sana na anataka hadi kukua wewe, embu jiweke tu, anaweseka sana wewe muda wote babaji babaji, amka shoga yangu, utakojua kitandani, stuka. Nikajikuta nimecheka sana tu. Basi nilianza kutoka na Lee kuelekea sehemu mbalimbali kama lunch, dinner, kama rafiki yangu tu. Nikamwambia Lee kwamba mimi nina mtoto, akaniuliza babake yuko wapi? Nikamwambia sijui alipo, na hata hajui kwamba mimi nina mtoto wake. Lee akaniambiaje? Nisikilize Krelisa. Nikamwambia niambie. Mimi nitakuwa babake G na nitampenda sana kama mwanangu. Nikasema asante sana. Baada ya miezi 6 urafiki pamoja na ukaribu wetu mimi na Lee uliongezeka. Niliamua kumkubalia na kuanza naye mapenzi rasmi. Baada ya kumchunguza na kujua kwamba kwake pakoje, yeye yukoje, nikajiridhisha kabisa. Basi hivyo akawa ni mtu wangu kabisa. Suzy alifurahia sana. Yaani alifurahi huyo ni kama alikuwa dalali wa mapenzi yetu. Siku ya kwanza kulala na Lee ilikuwa tumetoka misele, ilikuwa ni weekend nakumbuka. Na kisha akasemaje, twenzetu nyumbani tukapike chakula cha usiku. Nikasema sawa, tukaelekea kwake. Tukapika tukala vizuri, na kisha ndio akaanza sasa kuniambia kwamba anaomba tufungue ukurasa mpya wa mapenzi. Sikuwa na sababu ya kukataa, maana tayari nilishakubali kuwa naye yeye. Alianza maandalizi ya tendo vizuri na mimi nikajibu mapigo. Lakini sio siri, nilikuwa naumia sana kuona na saliti moyo wangu. Nilijikaza maana Lee alikuwa na upendo na mimi sana. Na hatimaye akafanikiwa, tukapeana raha, japo mimi sikuwa na raha, nilikuwa namwaza sana Max. Muda wote wa tendo sikumsahau Max. Na sikuwahi kumsaliti Max tokea tumeanza mapenzi mimi naye. Na kama mjuavyo, safari moja huanzisha nyingine ya mapenzi. Mapenzi yetu mimi na Lee yakaendelea vizuri sana, lakini mimi nilikuwa naigiza tu. Lakini moyoni sio siri, Max alitawala na sio Lee. Lee hakuwepo. Lee alikuwa anajitahidi sana kunihudumia na kunipatia pesa kila nilipokuwa na kwazika, kila nilipokuwa na feli. Alikuwa ananifanyia mambo mazuri mazuri, ananijali, ananipenda sana, lakini moyoni bado Max alikuwa anaishi. Na tena wala sikuwa na mpango wa kumtoa Max katika moyo wangu. Kiukweli mwaka uliisha. Mwanangu nikamwanzisha chekechea, hapo alikuwa na miaka 4. Nikawa nampa 10,000 kwa mwezi, mwanangu anaenda shule. Sikutaka kabisa vya kusomeshewa. Yaani kupewa na Lee pesa, alafu tukija tukiachana nikahangaike. Hapana bwana. Ndiyo, hapana, kwa sababu Lee kweli mimi moyoni nilikuwa simpendi kwa dhati. Hivyo basi niliamua kufanya kwa uwezo wangu mwenyewe. Nilianza kucheza michezo na wadada wenzangu, michezo ya pesa na kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii. Nilihama single room nikatafuta vyumba vitatu, nikahamia nikiwa na dada yangu yule wa kazi pamoja na mwanangu. Hapo bado babangu hata hana mpango na mimi. Yaani baba hakuwa na time na mimi. Mimi watu wangu wa karibu walikuwa ni mamangu, ndugu zangu tu ndo ambao walikuwa wanakuja kunisalimia. Lakini mimi nilikuwa siendi kwao pale nyumbani. Maana nilikuwa namwaza baba. Nilikuwa nimekosana na baba.
Nilikuwa nafikiria sana babangu, yani itakuwaje eti mimi nikajipeleka nyumbani, itakuwaje? Basi mwaka wa pili ukakatika nikiwa na Lee, hapo mwanangu alikuwa na miaka 5. Siku moja nilienda kwa Lee. Baada ya kula akaniambiaje, baby, mimi na wewe tushaka pamoja zaidi kama miaka 2 sasa. Nafikiri inatosha sana. Nikasema unamaanisha nini kusema kwamba inatosha? Akasema ni wakati sasa wa mimi nielekee kwenu nikaonekane nikuoe mpenzi wangu, mimi nataka uwe wa kwangu wa halali kabisa. Katika suala hilo mimi sikuwa tayari kabisa. Sikuwa tayari kuoana na Lee. Maana sikuwa na mapenzi naye ya dhati, sikuwa na mapenzi ya dhati kwa Lee. Hivyo basi sikujibu chochote. Akasema mbona kama haunijibu baby au hautaki? Nikasema hapana baby, ni wazo zuri sana, lakini mimi nafikiria bado tusubiri kidogo tu. Tusubiri baby, alafu kisha ndio uende nyumbani. Akasema tusubiri nini sasa? Tusubiri kitu gani? Mimi na wewe tunapendana. Mimi sinahitaji kuishi pamoja na wewe. Baby, tuanze familia, tuzae watoto. Na kuzaa tukiwa katika wakati huu ndo vizuri. Nikasema baby, hujatokea mimi nimepata mimba. Baba mtoto wangu hajaja. Babangu alikasirika sana, sina mahusiano mazuri naye mwenyewe mpaka sasa hivi, baba mwenyewe. Yaani baba mzazi sizungumzi naye. Embu nakuomba niyaweke sawa kwanza haya mambo. Alafu nikishaweka kwanza vizuri ndio uende nyumbani kwetu ili kusudi kusiwe kuna vikwazo. Akasema sawa. Kwa umekwazana na babako? Nikamwambia ndio. Baba mimi sizungumzi naye toka nilipokuwa nimepata ujauzito, ni miaka mingapi sasa imepita. Lakini babangu sizungumzi naye vizuri. Akaniambia okay baby, huwezi enda mahali ambapo kuna unfinished business. Nikasema umeona eh? Sasa baby, akasema ndio. Nimeona hivyo my love. Kwa hiyo sitoweza kwenda. Basi tukaishia hapo katika stori zetu za siku hiyo. Lee alikuwa ananijali sana, sio siri. Na alikuwa ananipenda vibaya mno. Lakini mimi sasa ndio nilikuwa hata sisomeki. Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Lola, alikuwa anafanya kazi katika kampuni tulikuwa tunafanyia sisi kazi. Lakini yeye wakati mimi naanza kazi hakuwepo. Alikuwa ameenda kusoma, hivyo basi akawa amerudi sasa. Tukampokea Lola na kumkaribisha vizuri, lakini nikagundua kwamba Lola ni mtu wa kujisifia sana muda wote, na alikuwa anapenda sifa huyo mdada. Nikamwambia shogangu Suzy, huyo mdada mbona kama anajidaidai hivi? Suzy akasema we, mbona kapunguza, ana mashauzi sana yule dada, ana mashauzi vibaya mno. Suzy alinisimulia story nyingi sana kuhusiana na Lola na kujidai kwake kwamba yeye ana pesa na ana mabwana wazuri wenye pesa, mahandsome. Alinihadisia vitu vingi sana kupitia maisha ya yule Lola. Sasa siku hiyo ikawa imepita. Siku moja tulikuwa tumetoka wafanyakazi wote, tulikuwa tumeenda kula chakula cha mchana. Bosi alitupatia pesa, hivyo basi tulikuwa tumeenda wote sehemu moja. Tulipofika tukakaa, tukaagiza chakula. Lola kwa muda huo akawa amepigiwa simu, simu yake ikaanza kuita. Akapokea kwa mapozi makubwa huku amebana kwa sauti, akatoka kwenda pembeni kabisa. Alipomaliza kuzungumza akarudi kwenye meza akaketi. Dada mmoja akamtania tu Lola, akasema Lola, mbona kama umemrembea sauti sana huyo mtu, ulikuwa unazungumza na shemeji nini? Akasema ndio shoga yangu, unajua tena, yani nilipata mpenzi huko chuo jamani. Kaka anajua mapenzi sijapata kuona. Sijapata ona mwanaume mzuri kama yule, ana kazi nzuri, alafu ana hela. Leo nampenda sana hatari. Akinikamata kitandani sasa mpaka naomba po, naomba msaada, yani anavyonipa mambo. Basi kwa wote tukajikuta tumecheka. Akasema jamaa anajua sana kuisugua nani jamani, lo, kuna wakaka duniani ukiwapa kimpwito tu kinasuguliwa mpaka unachanganyikiwa. Ila kinachonikera kwa yule mkaka, anamsikiliza sana mamake, na mimi nitamkomoa yule mama, maana yeye amesahau kwamba alishamzaa mwanae, hivyo basi atuachie sisi wenyewe tupita naye. Sisi ndo wake sasa. Alisimulia mengi sana akimponda yule mama mkwe, na huku anasema kwamba hana shida na mume wake, kwani wanapendana sana. Basi mimi nikajua kwamba ameshaolewa, kumbe alizungumza sana pale. Siku zilipita na kumbe Lola alikuwa na ujauzito bwana. Kitumbo hakikukauka kutokezea, Kikaanza kukua kabisa kikubwa. Miezi kujifungua ikafika, akasema anafanya baby shower. Akatupatia kadi ya mwaliko ofisini. Mimi sikuwa na mzuka kabisa wa kwenda pale katika ile baby shower. Nilikataa kabisa. Kwa sababu gani? Huwa simpendagi Lola. Lola huwa na masifa sana. Lakini Suzy alinilazimisha sana kwenda, nikaamua kwenda. Si mfanyakazi wetu pale ofisini, mfanyakazi mwenzetu. Nilijitafutia kivazi changu cha kawaida na wala hata sikupania sana. Nikamwaga ali wangu akawa amekubali na kunipa kajipesa fulani hivi kazawadi. Basi tukaenda na Suzy. Tulipofika hoteli tukakuta amepapamba vizuri sana. Tuka tumeingia baada ya wageni kujaa. Alikuja Lola na tumbo lake lilikuwa kubwa tu. Lola alikuwa amefurahia sana kweli kweli. Nikajisemea, yaani wengine wana raha sana na mimba zao. Hongera. Basi sherehe zilianza, Lola akakata keki akatujulisha, tukatoa zawadi. Mimi nilidandia tu zawadi ya Suzy, na kisha muda wa msosi ukawadia, tukaanza kupiga msosi pamoja na vinywaji. Alijitahidi Lola sana kwa watu waliokuwa wamemuitikia, walikuja wengi sana na zawadi akawa amepata. Tukiwa tunamalizia kula, Lola ni kama alipigiwa simu akawa ametoka. Baada ya muda akawa amerudi akazungumza na MC, na kisha MC akatangaza kwamba Baba Kijacho amekuja, hivyo basi atatusalimia. Lola akaanza, akachukua kipaza sauti akasema, napenda kuwatambulisha kwenu mwanaume wa maisha yangu, nyonga mkalia ini, pumzi yangu, mume wangu mpenzi, handsome wangu na baba K wangu. Karibu kipenzi, njoo. Kila mtu alikuwa na shauku ya kumwona huyo baba K sasa anasifiwa. Mara ghafla, msikilizaji, huyo baba K akaingia. Nilifikicha macho yangu kwa sababu nilihisi sikuona vizuri. Kuangalia tena kwa makini, ni Max kweli kweli. Ila amekuwa smart, kanywa vizuri, kavaa shati zuri, suruali yake ya jeans na raba kali mkononi, alikuwa amevaa saa nzuri sana. Sikuamini macho yangu kumwona Max pale. Na tena ana mke wake na nipo naye ofisi moja, alafu anaonyesha kwamba yuko vizuri sana kiuchumi. Machozi yalianza kunitoka sana. Nikafuta haraka haraka machozi yangu. Basi tukaamua tukagonge cheers na baba pamoja na mama K, tukagonge nao cheers. Suzy akasema, shogangu, ila mume wa Lola kweli ni mzuri. Mimi nikaguna tu. Suzy akachukua glasi akanipatia moja, akanishika mkono akaniambiaje, twenzetu tukagonge cheers. Tukagonge cheers. Akasema eh. Kiukweli nilitamani kukimbia. Nilitamani kukimbia, lakini Suzy akakazana tu. Oh, twende basi tukagonge cheers na wewe. Nikasema nakuomba mimi nielekee chooni mara moja. Sawa Suzy. Suzy akasemaje, hebu twende kwanza bwana, alafu tukitoka huko kugonga cheers utaenda chooni. Mimi nilikataa kata kata. Akasema hivi, wewe mbona kama una wivu hivi? Una wivu na Lola? Kuja tu hapa ulikuwa hautaki hata cheers. Kiukweli rafiki yangu unaniboa sana ujue. Nikasema sio hivyo shoga yangu. Akasema lakini nini? Nikamwangalia tu. Akasema vipi, tunaenda au hatuendi? Kuepusha shari sasa na kununiwa, nikasema sawa twende. Suza kujua wala nini, na sikutaka kabisa kwenda. Akasema poa basi. Tukaenda hadi mbele, mimi nikavaa ujasiri mkubwa sana. Nikagonga cheers na Lola. Nilipofika kwa Max akastuka kuniona, lakini mimi nikagonga tu cheers, nikarudi katika kiti nikiwa na huzuni sana, mchanganyiko na hasira. Watu walimaliza kuserebuka. Lola akasema namshukuru sana mume wangu mpenzi kwa kuniandalia pati hii nzuri. Pati hii kiukweli nimeipenda sana na imependeza, imefana, watu wengi wamefika na wamependeza. Alipozungumza hivyo akambusu. Kwangu mimi nilikuwa naumia sana. Nilikuwa natamani sijui nifanye kitu gani. Yaani mimi nililea mimba yangu kwa shida, mwenzangu anafanyia pati. Mimi nililala katika godoro lililokuwa limeisha, nyumba ya nyasi, lakini mwenzangu anakula kiyoyozi. Ina maana kwamba Max amenisahau au? Nilijiuliza maswali mengi sana pasipo majibu. Max alipewa nini? Lola amempa nini Max? Nilikosa majibu. Kwa muda huo Max akawa amepewa kipaza sauti, akasalimia na kushukuru kwa watu kuja pale na kisha kaanza kutoka sasa.
Lola akaanza kumfuata. Mimi nikamwambia Suzy, tumbo langu linanikata sana na kuomba nitangulie nyumbani. Suzy akaamini kweli kabisa tumbo mimi linaniuma. Akanipatia pole, akanisindikiza hadi nje, nikachukua bodaboda nikarudi kwangu. Nilikuwa nalia njia nzima. Nikakumbuka maisha yangu mimi na Max, lakini kwa sasa hivi ni mume wa mtu. Nilifika nyumbani nikakuta mwanae G yupo macho kabisa, akanikimbilia mwanangu. Akasema, mama, umeletea nini? Mama, umeletea nini? Nilikosa majibu. Nikawa namwangalia tu mwanangu usoni, na huku nikimwazia babake vile wanavyofanana sana. G alikazana kunisemesha, lakini mimi nikamkumbatia tu mwanangu nikasema, G, nitakupa kila kitu mtoto wangu, hata kama kufanyiwa baby shower, hata kama tuliungua na jua, tulipita katika kuuza vitu barabarani tukanyeshwa na mvua. Mimi ndio mamako na mimi ndio babako. Jionava, sawa? Sawa mwanangu. Nilitaja jina kamili kabisa na nilitamka maneno hayo kwa sauti. Nilimwambia mwanangu, mwanangu akaniangalia sana. Alinitizama mwanangu akaona analia sana. Akaanza kunifuta machozi, mama utafikiri ndio alisema lia zaidi mamangu. Nililia sana na huku mwanangu akinibembeleza. Nilikuwa nimekaa chini. Eti mwanangu akanichukua na kunilaza kichwa mapajani kwake. Akawa ananirudisha tu nywele zangu nyuma na ananibembeleza sana. Nililia sana pale sebuleni. Hadi dada wa kazi akaja kunibembeleza, mimi sielewi. Jina yeye mwenyewe akaanza kulia akasema, mama, nikufanyie kitu gani uache kulia, uache kusikitika? Nikasema, mwanangu, wewe nipende tu mwanangu, na usiniache mimi jiwangu. Akasema, mama,
Mimi nakupenda mama na siwezi kukuacha mama, nyamaza. Mama usilie, nitakupa zawadi. Watoto ni faraja sana mama.
Kiukweli nawaombea sana wale ambao bado hawajabarikiwa mtoto au watoto. Mungu wangu awape watoto nanyi mfurahie watoto wenu. Kuna nyakati ni wafariji wazuri sana. Mungu wangu akawaguse na kuwafungua matumbo yenu, mkapate kubarikiwa nanyi mpate watoto. Kwa dua yangu hii naamini mtapokea na mtapata watoto insha Allah. Nilibembelezwa nikiwa nimetulia, nikanyanyuka nikamchukua ji wangu. Nikaenda naye chumbani kwangu tukalala, nikiwa nimemkumbatia sana mwanangu. Wiki mbili zilipita nikiwa busy sana na kazi, lakini pia nilikuwa busy sana na liwangu. Siku moja niko zangu ofisini nikasikia samahani, naomba nionyeshe ofisi ya Lola. Nikanyanyuka kumcheki ni Max. Naye mwenyewe akashtuka kuniona. Nilishindwa kutamka maneno yoyote maana mdomo ulikuwa mzito. Nikawa nimesimama nikamwonyesha mlango. Max akasema asante, akaenda zake huko kwa Lola. Niliumia sana. Naona kabisa haina maana hata yani mimi kukusimulia. Nilikuwa naona jambo zito sana. Hata Max kunisalimia vizuri, kuuliza hata za siku. Hivi Max anajikuta nani? Kiukweli nilijawa huzuni sana. Baada ya muda akawa ametoka yeye pamoja na mke wake wakaondoka. Mimi nilikuwa nateseka sana. Hali hiyo iliendelea kunitawala sana, hali ya wivu. Wivu ulinikamata kisawasawa. Bado Max kweli nilikuwa nampenda. Kazi sikufanya vizuri siku hiyo. Nilikuwa ni mtu wa mawazo sana kwa siku hiyo. Jioni nikatoka zangu nikaona nipitie tu dukani kwenda kununua zawadi za mwanangu. Sasa nikiwa natoka dukani, mara kuna gari ikiwa imesimama mbele yangu. Ikashushwa vioo. Kutazama dereva nani, nikamwona Max. Nikaanza kuondoka. Max akaniita akasemaje, Miss Henry, nakuomba usiondoke, mimi nimekufuata wewe. Nikasema una shida gani na mimi? Leo ndo unaniona si ndio? Akasema nakuomba uingie katika gari tuzungumze. Nilikataa kata kata. Akanibembeleza sana, nikawa nimekubali. Nikawa nimeingia katika siti za nyuma kabisa, nikaketi. Akasema sasa si ukae kwa mbele tuzungumze. Nikasema sio mahali pangu kukaa hapo mbele. Hapo sio kwangu. Akasema sawa. Akaendesha gari hadi katika hoteli fulani hivi, akasema nakuomba tule hapa na kisha nipate kuzungumza nawe. Nikamwangalia tu. Nikawa nimesonya kabisa, sikumjibu. Tukashuka tukakaa mezani, mhudumu akaja kutusikiliza. Mimi nikaagiza maji tu, lakini Max akaniagizia chipsi pamoja na kuku, na yeye mwenyewe akaagiza ugali pamoja na kuku. Mhudumu alivyozungumza tu, Max akasema za siku. Akaniambia mimi sasa. Mimi nikamjibu tu kama ulivyoniona.
Na kama ulivyoziona pia. Akasema, sikumbuki kama ulikuwa mjeuri kiasi hicho zamani. Mimi nakumbuka Crelisa ulikuwa mstaarabu sana. Nikasema utakuwa umenifananisha labda, au umeugua ugonjwa wa kusahau. Akacheka sana. Alivyocheka maskini ya Mungu, tabasamu lake sasa utafikiri jua linacheka jamani. Akasema nimefurahi sana kukuona, maana pamoja na yote mabaya ulionifanyia bado nilikuwa nakukumbuka sana kama mtu wangu wa karibu. Kauli yake kwangu iliniumiza sana, kwa sababu hakuna baya ambalo mimi nilikuwa nimemtendea kipindi kile. Yaani sikuwa na baya nililowahi kumtendea Max kipindi kile. Machozi akanitoka. Akasema mbona kama unalia? Au kuna kitu kibaya nimesema? Nikamwambia hapana. Huna tatizo. Huna tatizo. Mimi huwa na matatizo tu ya macho. Nikawa nimejifuta machozi. Max akasema mwanao jambo? Nikasema mzima kabisa wa afya. Akasema anaitwa nani? Nikasema anaitwa Giovanna. Akasema ana jina zuri sana. Nikasema yes. Wa kike kumbe? Nikamwambia ndio. Oh, bila shaka atakuwa mzuri kama wewe mamake. Atakuwa mzuri pia kama anti yake Lola. Nilisema hivyo. Lola si ndio mwanamke wake? Max akacheka tu. Nikamuuliza, mama pamoja na Milka wa jambo? Max akasema wazima sana, lakini mama huwa anakuulizia sana. Namwambia sijui alipo. Kila akikuulizia huwa namwambia sifahamu alipo. Nikasema huwa ananiuliziaje, yani kiaje aje? Akasema mamangu alikupenda sana. Sana tu. Mimi nikasema hata mimi nilimpenda sana mamako. Nikakumbuka maneno ya Lola kuhusu mamake mkwe. Na kumbe mama Max, Lola hajui kwamba yule mama alivosota kule na Max. Lola siafahamu, anajua tu kwamba ni wamepata tu pesa juu kwa juu au wana pesa toka zamani. Max akasema nimefurahi sana kukuona. Nikamwambia hata mimi nimefurahi pia. Akaniambia ujue tumetoka mbali sana. Japo liniumizaga sana mwanamke, lakini ni zamani sana na kuomba tuwe marafiki Crelisa. Mimi nikasema sawa tu, japo moyoni sikuridhika. Chakula kililetwa tukaanza kula na huku tukizungumza. Tulivyomaliza kula, Lee yule mwanaume ambaye anahitaji mimi kunioa akawa anapiga simu. Nikawa nimepokea ile simu. Akasemaje, uko wapi baby? Sikuona sababu ya kumficha, nikasema nilipo. Akasema kuna nini? Nikasema nilikuja kuonana na mtu mmoja hivi. Lee akasema okay, una mpango wa kuondoka sasa hivi? Au saa ngapi unaondoka hapo? Nikasema muda sio mrefu. Akasema sawa, utanijuza basi nikupitie. Nikasema sawa. Lee kiukweli ni mwanaume fulani hivi ambaye hakuwa na makuu. Max akasema shemeji nini huyo? Maana mimi mke wangu Lola kila muda anataka ajue tu niko wapi. Tunapendana sana. Alivyozungumza hivyo Max nilimkata jicho kali sana. Yaani ananitambia, si ndio? Ananitambia mimi? Nikasema ya, ni mume wangu mimi anaitwa Lee. Anataka kunipitia hapa. Ila sisi hatupendani. Kugandana tu na kudanganyana danganyana tu kwamba tunapendana, lakini hatupendani. Max akasema wow, kweli tumekuwa, embu tuone, mimi nina mtu na wewe mwenyewe una mtu. Na tunaweza kuzungumza kabisa. Raha sana. Nikasema yes, raha pia. Nikamuuliza hivi, yule babu wa kule mtoni yupo? Akasema babu yupi? Nilishangaa nikasema hivi tuseme kwamba Max umemsahau yule mbabu wa mtoni? Haumkumbuki tena? Alitukutaga mimi na wewe mtoni. Akasema kusema ukweli, baada ya wewe tu kuzingua kipindi kile kunizingua, nikaamua kusahau kila kitu kabisa kati yetu. Nilihuzunika sana. Nikasema okay, sawa vizuri. Akasema vipi mwanao kakua? Nikasema ndio, amekuwa mkubwa sana. Ana miaka 7 sasa. Max akasema babake je jambo? Au ndo aliyekuoa? Nikasema nimeolewa na mwanaume anayenipenda na kuniamini tofauti na babake G hajielewi na ninajuta kabisa kuzaa naye. Max akasema usiseme hivyo, labda wewe tu ulimuuzi. Nikasema hivi Max, unaona mimi ni wakuuzi sana watu kila siku? Akasema hapana, no, sijasema hivyo. Sababu nakumbuka kitu gani? Ulikuwa na mambo mengi sana zamani. Hata mimi ulinisaliti na ndipo ukapata ujauzito. Nikasema nilifikiria tu kwamba umesahau. Yaani nilifikiria umesahau ya zamani na kumbe bado nakumbuka.
Mara ghafla simu yake ikaita, akapokea akasema, baby niambie. Ah, no mke wangu mzuri, nipo gereji tu baby. Nakuja soon maana mama K wangu nakuja soon mama K wangu sawa? Kiukweli nilikuwa nimechafukwa sana. Nilinyanyuka nikasema nakuomba niende, mume wangu ameshafika. Max akasema sasa mbona kama ghafla? Nikasema unataka nifanyeje yani? Au unataka nifanye kitu gani? Akasema haujanipa hata namba zako za simu. Nipatie basi namba mshikaji wangu. Sisi tushakuwa marafiki jamani au? Nikasema namba yangu tu. Muombe Lola atakupatia. Namba yangu anayo. Nikawa nimeondoka zangu nikamwacha Max akiwa amekaa pale pale. Nikajikuta machozi yananitoka. Hivi Max mbona kama simuelewi? Mbona amekuwa hivi? Ina maana hana hisia kabisa na mimi. Niliumia sana. Nikachukua bajaji nje, bajaji pale hotelini, nikawa nimeenda zangu mpaka nyumbani. Nikamkuta mwanangu anasoma. Nikambusu mwanangu nikasema da, mwanangu nimechoka sana. Nakomba niende kulala. Akasema sawa mama, kalale tu kapumzike. Lee yule mwanaume alipiga simu kwamba bado uko huko. Nikasema hapana, nimesharudi nyumbani. Nipo zangu nyumbani. Akasema mbona hukuniambia? Nikasema nilipitiwa tu kiukweli mpenzi, lakini nakuomba nisamee, nimeshafika nyumbani. Akasema sawa baby, umeshindaje? Nikamwambia niko salama, niko poa kabisa. Akasema poa basi baby, usiku mwema. Nikasema asante na kwako pia mume. Akasema asante. Niliwaza sana, nikamwonea huruma Lee na kujitukana mwenyewe kwamba mimi ni mjinga kweli. Ni mjinga kwa Max, sina lolote. Nikawa nimepumzika zangu nikalala. Kesho yake nilienda kazini, sikumwona Lola wala Max. Baada ya siku mbili, majira ya mchana, simu yangu iliita. Nikawa nimepokea simu. Nikasikia mambo Miss Henry. Nikajua kabisa huyu ni Max. Moyo wangu ukafarijika sana. Nikasema unasemaje? Akasema mimi nakusalimia tu best. Nikasema nikujulie hali. Nikamwambia okay, asante, mimi ni mzima. Akasema poa basi. Kazi njema. Akakata simu. Aliendelea kunipigia kila siku akiwa ananisalimia, lakini moyoni mwangu yani alinifanya kwamba niendelee kumuhitaji sana Max. Japo bado najua kwamba hana mapenzi na mimi, lakini moyo ulizidi kabisa kumtamani Max. Siku moja alinipigia simu akasema mke wangu mimi amejifungua mtoto wa kiume. Nikasema hongera zako. Akasema asante, nimefurahia sana kupata kidume, yani nimezidi kumpenda sana Lola wangu. Nikasema ha, vizuri sana, vizuri kumpenda mama mtoto wako. Nilizungumza hiyo kauli, lakini moyoni nilikuwa naumia sana. Akasema nichagulie basi jina, nimuiteje mwanangu wa kwanza. Nikasema mimi sifahamu, ita upendavyo wewe. Akasema nichagulie bwana. Nikajikuta nimesema chagua mwenyewe tu bwana mtoto wako. Afu eti ni mtoto wako alafu mimi nichague jina kweli? Mimi kama nani? Mbona unanipa majukumu yasiyonihusu? Nikawa nimekata simu. Maxi aliniuzi sana. Niliona wivu sana jamani. Lola nilitamani mno kwa kummiliki mwanaume nimpendaye. Yaani Lola leo anatembea na mwanaume ambaye mimi nilikuwa nampenda kweli. Sasa nikiwa nimetulia zangu nalia kwa sababu nilikuwa nalia sana. Message ikawa imeingia kwenye simu, ni message ya Max. Akasemaje, samahani kama nimekukwaza. Nikasema sawa. Max alifurahishwa na mtoto wake na 40 kafika vizuri akafanya sherehe. Mimi nikajifanya tu naumwa, nipo hoi, hivyo basi sikuenda katika sherehe. Lakini walirushwa mitandaoni hatari, yani watu walikuwa na furaha sana. Nilijiona mimi ni mjinga sana kumpenda mtu asiyenipenda. Nikajisemea hakuna fungu langu hapa, mimi fungu langu ni la kulia tu. Basi Lia alikuja kuniona akanikuta nimenyong'onya sana, akaniuliza vipi? Kipenzi una shida gani? Nikamwambia Lee, nipo tayari kuolewa na wewe. Nimejifikiria nipo tayari wewe unioe. Lee akasema kweli mke wangu? Nikasema ndio mume, wewe nenda tu nyumbani. Elekea nyumbani kazungumze. Lee akasema sawa. Nikamwelekeza taratibu zote za pale nyumbani. Lee akasema sawa. Baada ya wiki mbili kweli Lee alielekea nyumbani akapokelewa vizuri, lakini cha ajabu baba akamkubali, wakajitambulisha vizuri na kisha akapewa siku za kwenda kutoa mahari. Ikafika siku nikaalika marafiki wa karibu tu, wakawa wameelekea nyumbani.
Nikawa nimetolewa mahari pamoja na tarehe ya harusi ikawa imepangwa. Na hapo dadangu hajaolewa Cleopatra, japo anaishi kwake. Waliniandalia kitchen party nikafanyiwa, ikawa inafuata send off sasa. Na nilishawapa kadi ofisini kote wafanyakazi wote. Sasa siku moja kabla send off nilikuwa mjini nikiwa na mizunguko mizunguko tu ya hapa na pale. Si mnajua tena sherehe inakuwaga na mambo mengi. Nikawa nimepigiwa simu na Max, nikawa nimepokea. Akasemaje? Nakuomba sana tuonane, nina kitu cha msingi nataka nikwambie. Nikasema nini Max? Niko busy na siwezi kuonana na wewe. Akasema no, nakuomba sana, sitochukua muda wako, njoo hoteli ya siku ile alafu tutakuja kuzungumza. Alipozungumza akakata simu. Nikasema huyu mbona kama amesisitiza sana, kuna kitu gani? Kwa nini kasisitiza sana? Nikaona da, subiri nikamsikilize. Nilikuwa na mdogo wangu Hilmara. Nikampa mizigo yote nikamwambia tangulia nyumbani, mimi nakuja. Nikachukua bajaji hadi pale hotelini. Nilipofika sikumkuta Maxi mahali pa kukaa. Nikampigia simu nikamwambia uko wapi? Akasema nipo room. Nikasema nimefika, niko hapa, njoo. Akasema ninachotaka kukuambia ni kitu ambacho kinahitaji utulivu sana. Nakuomba njoo huku Clarissa, niamini mimi. Nikaona kabisa isiwe tabu. Nikaenda kama alivyonielekeza. Nilivyoingia nikakuta amekaa katika kisofa huko chumbani, akasema karibu. Nikasema asante. Akaniambia uko poa? Nikamwambia ndio. Umeamua kuolewa? Nimeamua kuolewa. Okay. Na unampenda huyu atakaye kuoa? Kwani vipi, mbona kama maswali mengi? Max akanisogelea na kunishika kiunoni, alafu akanivuta kwake. Clarissa, nakuomba niangalie machoni. Afu niambie unampenda huyo mwanaume unayetaka kuolewa naye? Niambie, ukumbuki chochote kati yangu mimi na wewe? Umenitoa moyoni mwako? Clarissa, haukumbuki chochote? Kiukweli nilijikuta nimetetemeka sana, midomo yangu ilicheza cheza tu. Mate ilikauka, nilishindwa hata kutoa sauti. Hisia kali zilinitawala, zilinijaa kweli kweli. Max, nakupenda sana na sijiwezi juu yako. Kwa muda huo hiyo kauli niliitoa, lakini katika mawazo tu nilijiwazia sana. Nikasema Max, nakuomba niache, mambo yangu mimi hayakuhusu. Akasema una uhakika? Alinikumbatia kwa nguvu sana, akaanza kunipatia romance. Nilijifanya kufurukuta, lakini uhalisia nilikuwa sijiwezi kwa Max. Alipomaliza akaniachia, akasema kwa nini unataka kujiingiza katika mambo usioweza kuyamudu? Kwa nini unataka kumdanganya mkaka wa watu hivyo? Unaidanganya nafsi yako kwa nini? Kwa nini unamwambia unampenda angali hauna mapenzi ya dhati kwake? Nikawa nimekaa kimya tu, akaendelea kunishika. Nilikuwa nimelegea. Mara simu yake ikaita. Akapokea simu akazungumza. Sikusikia kwa sababu alikuwa anaitika tu, alafu akasema asante, nipo naye hapa. Sikujua ni nani. Mara ghafla akaja tena karibu yangu Maxi, alafu akasema Clarissa. Nikaitika abe, akarudia tena Clarissa, nakuomba uniambie ukweli, baba wa mwanao ni nani? Clarissa, tafadhali nakuomba niambie. Nikashtuka. Ile nataka kuzungumza, akasema nataka kujua sasa hivi. Kiukweli nilichoka sana. Nikaanza kujifikiria nimwambie ukweli au nifiche. Msikilizaji, embu sina la ziada katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Usikose kuambatana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi hii, kwamba penzi kikohozi. Kikohozi kiukweli, hata kije vipi katika maeneo fulani lazima tu ukikohoe, hakiwezi kufichika. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Nambari zangu za WhatsApp anza na jumlisha 966 5 61 62 1089. Mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Eva Geoffrey. Na ninakushukuru kweli msikilizaji. Kwa hiyo basi usiache kucomment, kulike na kushare simulizi yetu hii. Lakini pia kama bado haujasubscribe hii channel, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kila napotoa simulizi zikufikie moja kwa moja katika simu yako. Asante sana, tukutane katika wakati mwingine ujao na sehemu ya tatu simulizi yetu nzuri, Penzi Kikohozi. Tunapoelekea ni pazuri sana. Bye bye.